Tuangalie siasa za Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump na makamu wake Mike Pence wamekutana jana kwa mara ya kwanza tangu wafuasi wa Trump walipovamia majengo ya bunge wiki iliyopita. Trump na Pence wanaashiria mshikamano wakati ambapo mchakato wa chama cha Democratic kumvua madaraka Trump ukishika kasi. Idi Sesanga anayo taarifa kamili.
Mkutano huo katika ofisi ya rais ulioelezwa na afisa wa juu kuwa mazungumzo mazuri ulikuja kuelekea kipindi kizito cha masaa 48 wakati ambapo Pence anakabiliwa na shinikizo la kujitenga na rais huyo na kuanzisha hatua ya kumwondoa madarakani. Siku 8 tu kabla ya kumalizika kwa muhula wake na karibu wiki moja baada ya tukio la uvamizi dhidi ya jengo la bunge ambalo linatazamwa kama makao ya demokrasia ya taifa hilo, Trump anakwenda mjini Texas Jumanne hii katika moja ya ziara zake za mwisho akiwa rais kupigia chapuo mafanikio ya utawala wake. Mjini Washington lakini, Trump ni mlengo wa juhudi za kumwondoa madarakani, ikiwemo mchakato wa pili wa kihistoria wa kumshtaki, mara hii kwa uchochezi wa uasi kuhusiana na uvamizi hatari wa wafuasi wake wa jengo la bunge. Kwanza, baraza la wawakilishi litapigia kura hii leo mswada wa kumtaka Pence na baraza la mawaziri kutumia kifungu cha 25 cha marekebisho ya katiba ya Marekani ambacho kinaweza kumtangaza Trump kutokuwa na uwezo tena wa kutekeleza majukumu yake na kumweka Pence kama kaimu rais. Hata hivyo, mkutano wa Pence na Trump ulionekana kuondoa uwezekano wa matokeo hayo. Wawili hao walisisitiza kwamba waliovunja sheria na kuvamia bunge wiki iliyopita hawakuwakilisha vuguvugu la Amerika Kwanza linaloungwa mkono na Wamarekani milioni 75, na kwa mujibu wa afisa huyo wa juu, wameahidi kuendelea kufanya kazi pamoja kwa niaba ya nchi katika kipindi kilichobakia katika muhula wao. Kisha Wademokrati watafuatia kwa mchakato wa kumshtaki Trump, ikiwemo kura ya baraza inayotarajiwa kufanyika kesho Jumatano. Hatua hiyo ambayo inatishia kuuzika mustakabali wa kisiasa wa Trump inaweza kuhitimisha miaka 4 ya utata kabla ya kuapishwa kwa Joe Biden hapo Januari 20. Wakati timu ya mpito ya Biden imeelezea imani katika uwezo wa shughuli ya amani ya uapishaji, idara ya upelelezi wa ndani FBI ilionya kwamba waandamanaji wanaomuunga mkono Trump wanaweza kuvuruga shughuli hiyo. Idara hiyo, kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha ABC News, pia ilipokea taarifa kuhusu kundi linalotaka kuvamia ofisi za serikali katika majimbo yote 50 siku ya kuapishwa kwa rais mpya. Maafisa bado wanaendelea na msako wa watu walioshiriki uvamizi wa Capitol baada ya mkutano wa Rais Trump wakati aliporejea madai yake ya uongo kwamba Wademokrati walishinda uchaguzi kupitia njia za udanganyifu. Mzingiro huo wa bunge ulisababisha vifo vya watu watano.
Ni Idi Sesanga. Na miongoni mwa mambo ambayo Trump aliyavalia njuga ni sera za Mashariki ya Kati. Na Misri jana iliandaa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Ufaransa na Jordan kuzungumzia njia za kufufua mazungumzo ya amani kati ya Israel na Palestina, wiki moja kabla ya rais mteule wa Marekani Joe Biden kuchukua hatamu za uongozi. Tatu Karema na maelezo kamili.
Katika taarifa ya pamoja, mawaziri hao walitoa wito wa hatua madhubuti za kuanzisha mazungumzo kati ya Israel na Palestina katika kupata taifa la Palestina, huku Yerusalemu ya Mashariki ikiwa mji wake mkuu katika ngome iliyotekwa na Israel katika vita vya mwaka 1967 katika Mashariki ya Kati. Mawaziri hao walisema kuwa wako tayari kushirikiana na Marekani kuwezesha mazungumzo ambayo yatasaidia kupatikana kwa amani ya kudumu na inayozingatia haki katika eneo hilo. Katika mkutano na wanahabari baada ya kuandaliwa kwa mkutano huo wa mawaziri, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian alisema kuwa kuna hamu ya kuona uhusiano wa karibu na Marekani katika kufufua mikakati ya kutafuta amani ambayo itabidi kufanyika wakati mmoja. Mwenzake wa Misri Sameh Shoukry naye amesema kuwa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina hakupaswi kutishia usalama wa Israel na kwamba hatua hiyo na hali salama ya Israel ndio hakikisho kuu la kuafikia uthabiti katika eneo hilo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas alisema kuwa viongozi hao walizungumzia kuhusu hatua madhubuti za kujenga imani ambazo zitawasilishwa kwa Israel na Palestina pamoja na wadau wengine. Ameongeza kusema kwamba imani yao ni kwamba suluhisho la mataifa mawili ndio msingi mkuu wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati.
Hata hivyo, hakukuwa na tamko kutoka kwa Israel ama Palestina. Ofisi ya rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi imesema kuwa rais huyo alikutana na mawaziri hao jana asubuhi. El-Sisi amesema kuwa suluhisho kwa maazimio ya Palestina itabadilisha uhalisia na hali ya eneo zima kwa bora zaidi kwa kufungua fursa mpya na nafasi za ushirikiano wa kikanda kati ya serikali na raia wake. Kiongozi huyo wa Misri amesema kuwa juhudi za mataifa hayo manne zinalenga kumaliza mkwamo katika mikakati ya kutafuta amani katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kutilia maanani mabadiliko ya kisiasa katika viwango vya kikanda na kimataifa. Matamshi yalionekana kulenga uchaguzi wa Joe Biden na kurejelewa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Israel na mataifa manne ya Kiarabu ya Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, Sudan na Morocco.
Ni Tatu Karema, na safari yetu mchana huu inatufikisha Afrika ya Kati, ambapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatua ya Rais Felix Tshisekedi kuwapa msamaha maafisa wawili waliokutwa na hatia ya ubadhirifu wa fedha za umma imesababisha manung'uniko na tuhuma za undumilakuwili katika kupambana na tatizo sugu la rushwa. Shutuma hizo zinatolewa kwa msingi kwamba katika kesi moja na maafisa hao, aliyekuwa kiongozi wa ofisi ya Tshisekedi Vital Kamerhe alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Mwandishi wetu wa Kinshasa Jean Noel Bamweze anaarifu zaidi.
Hatua ya kwanza ya msamaha iliyotolewa na Rais Felix Tshisekedi ilihusu wafungwa waliohukumiwa kwa mauaji ya Laurent Desire Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye pia ni baba wa Joseph Kabila, mtangulizi wa Rais Tshisekedi madarakani. Umati uliokuja kwenye gereza la Makala ili kuhudhuria sherehe za kuachiliwa watu hao, wakiwemo na kanali maarufu Eddy Kapend, kamanda wa kikosi cha usalama wake rais marehemu Kabila, walishangaa kuona pia Benjamin Wenga na Modeste Makabuza wakiachiliwa huru. Wenga na Makabuza walikuwa wamehukumiwa kifungo baada ya kukutwa na hatia ya ufisadi katika matumizi ya fedha za mpango wa maendeleo wa Rais Tshisekedi. Kinachohofiwa sasa ni kwamba inabaki vigumu kupambana na ufisadi pia ubadhirifu hapa Kongo, kama alivyoeleza Daniel Zendabila, mmoja wa viongozi wa shirika la kutetea haki za binadamu na amani hapa Kongo.
La loi interdit d'accorder la grâce présidentielle à
Sheria inakataza kuwatolea msamaha wa rais waliopatikana na hatia ya ubadhirifu wa fedha za umma. Hofu ni kwamba kuachiliwa kwao mapema kutavuruga nguvu zinazofanyika ili kupambana na ufisadi. Tunapendekeza kufutwa hatua iliyowaruhusu kuwa huru.
ayant abouti à leur libération.
Shirika la kiraia limechukizwa na kuachiliwa huru maafisa hao wawili, likisema hilo ni pigo kubwa dhidi ya mageuzi yanayotarajiwa hapa Kongo. Kinachotakiwa na uratibu wa shirika la kiraia nchini Kongo ni kurejeshwa gerezani wahukumiwa hao na kujiuzulu Bernard Takaishe, naibu waziri wa sheria. Jonas Tshiombela ni mratibu wa shirika la kiraia.
Nous ne pouvons pas comprendre qu'est-ce qui a milité pour qu'il soit libéré. C'est un coup dur.
Tunashindwa kuelewa kilichofanyika ili kuwaachilia huru. Ni pigo kubwa dhidi ya kupambana na ufisadi, pia ubadhirifu wa fedha za umma. Tunaomba wakongomani wote kusimama ili kuomba kurejeshwa gerezani wakurugenzi wale wawili, pia kujiuzulu naibu waziri wa sheria.
Vice-ministre de la Justice.
Upande wake naibu waziri wa sheria Bernard Takaishe alielezea DW kwamba atatoa jibu kwa hayo hivi karibuni ili kuelewesha kila mtu. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.